7 pumzi ya Mungu inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ehe. Sawa. Kwa nini? Ehe. Kwa hivyo Mungu amesema ukila tunda utakufa aje?
Hakika.
Mungu anasema utakufa hakika.
Hakika.
Mjomba akapitia kule kando, akaja akapitia kwa nyoka, akamwongeleza Eva, akamwambia Eva aje?
Ndiyo.
3:4 kitabu cha Mwanzo,
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
aje? Hakika. Kwa hivyo hapa kuna sauti mbili, mwalimu wangu. Sauti ya kwanza ni ya Mungu.
Ndiyo,
Mungu anasema hakika mtafanya nini?
mtakufa.
Sauti ya pili ni ya shetani, anasema hakika mtafanya nini?
Hamtakufa.
Fuata sauti ya Mungu, achana na sauti ya shetani.
Ndiyo.
Maana hata vile ulivyo hapa kuna sauti inakuzungumzia. Isaya 30 aya ni 21. Kuna sauti inakunenea. Sasa wewe tafuta, utafuata sauti ya nani? Mungu amesema hakika utakufa. Shetani anasema hakika mtakufa. Bandu bashatala, tunafuata sauti ya nani? Soma usikie.
30:21.
30:21 kitabu cha Isaya.
Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni.
Ehe. Ikisema aje? Likisema njia ni hii. Ehe. Mwenda
Mugeukapo kwenda mkono wa kulia na mugeukapo kwenda mkono wa kushoto.
au. Kwa hivyo kuna sauti mbili zinaongea, mwalimu wangu. Sauti mbili, si ni kweli?
Kabisa.
Sauti ya kwanza inakwambia enda mkono wa kulia, ya pili inakwambia enda mkono wa kushoto.
Naam.
Wewe tafuta, utasikia sauti ya nani? Maana sauti ya Mungu inasema mtu akifa amekufa hakika, lakini shetani anasema aje? Hajakufa hakika, anaweza akasikia. Tuko pamoja mwalimu wangu?
Naam.
Sasa mtu akifa anaenda wapi?
Ndio.
Maana wahubiri saa hii hata mashehe wanatuambia mtu akifa ameenda mahali pema wapi?
Peponi.
Peponi. Swali, Biblia inasema aje? 49:11 Zaburi.
Inasema
Yaani tutafuata Biblia ama tutafuata makambi? Unajua wahubiri kwa kilio wanaitwa abakambi.
Abakambi.
Abakambi bili balilai.
Oh, good.
Abakambi wa neno njema.
Abakambi.
Sasa hawa abakambi tutawafuata ama tutafuata Biblia?
Naam.
Mtu akifa anaenda wapi?
Inasema
49:11.
Makaburi.
Wapi?
Makaburi.
Ati ni nini?
Makaburi Ni nyumba zao hata milele.
Ehe. Ehe.
Maskani zao vizazi hata vizazi.
Kizazi hata. Kwa hivyo Biblia inasema ati mtu akifa anaenda wapi?
Kaburini.
Lakini bakambi wanasema mtu akifa anaenda wapi?
Peponi.
Tutafuata bakambi ama tutafuata Biblia? Hiyo ni swali la pili nimeinjika mwalimu wangu.
Kabisa.
Maana ukisema mtu akifa ameenda mahali pema peponi mbinguni, ina maana umemaanisha Mungu ni mwongo.
Ndio.
Lakini ngoja, kuna pasta kwa mahali ama nabii kwa mahali anasema, lakini mhubiri ukisema hivyo, kwani hujaona andiko la Mhubiri 12:7? Nimeliona.
Ndio.
Lakini ile andiko tulisome vizuri. Fika pale mwalimu wangu usome.
Nimefika. 12:7 kitabu cha Mhubiri Inasema hivi,
Inasema aje? Alafu tuoje Biblia tu polepole.
Nayo mavumbi
Andiko linasema nayo mavumbi kama.
kuirudia nchi Kama yalivyokuwa.
Kwa hivyo mavumbi inarudia nini?
Nchi.
Ati mavumbi inarudia nini?
Nchi kama yalivyokuwa.
Ehe. Alafu nayo roho
Nayo roho kumrudia Mungu
nayo roho kumrudia Mungu Bas, mhubiri, si unaona hata andiko linasema roho inaenda kwa Mungu mahali pema peponi?
aliyeitoa.
Hapana, andiko halijasema hivyo. Andiko linasema mavumbi inarudia ardhi mahali ilifaa nini?
Ndiyo. Ilitoka.
Ilitoka, si ndio? Swali mwalimu wangu, ukisema mtu amekufa ameenda mbinguni, huyo mtu unamfanyia haki?
Naam. Hapana.
Si mimi nimetoka Mombasa nikija hapa, nikitoka hapa nitaenda China, nitarudi wapi?
Hakuna. Mombasa.
Maana ndio nilifaa nini?
Ulitoka.
Sasa nikisema ati wewe unarudi China, si nakuwa nakukosea? Sasa wakambi, sikizeni, unapoambia mtu ati anarudi anaenda mbinguni, inamaanisha huyo mtu alitoka wapi?
Mbinguni.
Ndio akaja, si ndio? Sasa anarudi wapi?
Mbinguni.
Tunaona itakuwa ni uongo ya kwanza. Ya pili, mwalimu wangu, maana andiko limesema ardhi Inarudi katika ardhi mahali ilitoka, nayo roho inamrudia Mungu aliyeitoa.
Naam. Mavumbi hayo.
Inamaanisha aje?
Ndiyo.
Hii ni kitu kinafanyika ambacho kuna separation inaonekana.
Ndiyo.
Wakati mwanadamu anapoumbwa, kuna vitu vinaletwa pamoja.
Kabisa.
Wakati mwanadamu anapokufa, kuna vitu vinatenganishwa.
Ndiyo.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Mwanzo 2 aya yake ni ya 7. Fika pale, soma.
Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani
Sawa, sio masikioni.
pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ehe. Alafu Kwa hivyo Mungu anapoumba mwanadamu katika mavumbi ya ardhi, anapulizia wapi pumzi ya uhai?
Ndiyo. Puani.
Kwenye puani, si ndio? Anapulizia puani pumzi ya uhai, mtu anakuwa nini?
Ndiyo.
Nafsi hai, si ndio?
Nafsi hai.
Ukisoma Kiingereza, sijui kama uko nayo King James hapo, inasema and a man became a living soul, si ndio mwalimu wangu?
A living soul.
Now a soul does not exist after death.
Ndiyo.
Sijui kama tumeelewana.
Kabisa.
Soul haiwezi ka exist baada ya mwanadamu kufa. Soul haiwezi ka exist, mwalimu wangu, maana kuna separation iko pale.
Ehe. Ndiyo.
Sasa kama haiwezi exist, mbona tuseme kwamba hii soul imeenda mahali pema peponi? Na soul ni nini? Soul ni combination ya mavumbi ya ardhi na pumzi ya uhai. Hivyo vitu viwili vikiwa pamoja ndio inaitwa living soul. Sijui kama tunapatana.
Naam. Na hakuna dead soul.
Hakuna dead soul.
Hakuna dead soul.
Hiyo mpya. Na ukiondoa pumzi ya uhai, mwalimu wangu, hakuna soul pale, kinabaki ni kiwiliwili tu kiko pale.
Naam. Hakuna. Ndiyo.
Pumzi ikiwekwa, man becomes a living soul, si ndio mwalimu wangu?
Ndiyo.
Now, ni nini kinachofanyika wakati mtu anapokufa? Nini kinachofanyika wakati mtu anapokufa, mwalimu wangu?
Ndiyo. Naam.
Zaburi 104 aya yake ni ya 29.
Zaburi 104
104 aya yake ni ya 29. Na ile andiko nataka tulisome pole pole, bila mbio, bila mbio, pole pole tu.
kabisa. Inasema
Zaburi 104 aya yake ni ya 29. Ni nini kinachofanyika wakati mwanadamu anapokufa? Soma.
wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao,
Ehe. Sawa. Sawa. Ati Mungu anaondoa nini yao?
pumzi yao, wanakufa.
Waiondoa pumzi yao. Oh. Kwa hivyo Mungu akiondoa pumzi wanafanya nini?
Wanakufa.
Ati Mungu akiondoa nini wanakufa?
Pumzi, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao, sio kwenda mbinguni.
Wanafanya nini? Alafu soma. Kurudia mavumbi yao, soma.
Waipeleka roho yako, wanaumbwa.
Ngoja tuulizane swali mwalimu wangu. Ndio maana nikasema ile andiko tulisome kwa umakini.
Naam.
Ndio mwanadamu afe. Biblia inasema Mungu aliondoa nini?
Roho, pumzi, ndio hiyo.
Mungu aliondoa pumzi, ndio mwanadamu akafanya nini? Akafa, si ndio?
Kafa.
Analeta nini ndio mwanadamu akuwe hai?
Roho,
Kwa hivyo aliondoa nini kwanza?
pumzi, roho, pumzi, roho.
Akarejesha nini? Aliondoa nini? Akarejesha nini? Kwa hivyo pumzi na roho ni tofauti, si ni kitu kimoja?
Ni moja, kimoja kabisa,
Ni kama vile kusema bread na nini na mkate, si ni kitu kimoja?
na mkate, hiyo ni moja tu.
Kwa hivyo pumzi na roho ni kitu ngapi?
Ndiyo moja.
Hiyo pumzi inakaa wapi? Ama hiyo roho inakaa wapi?
Ndiyo.
Tuko pamoja? Ayubu 27, nipe andiko lake la 3.
Ndiyo. Inasema kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu
Sawa. Alafu roho ya Mungu.
i katika pua yangu.
Kwa hivyo roho inakaa wapi mwalimu wangu?
Puani.
Kwenye pua, si ndio? Ndio inaitwa pumzi ya uhai. Tuko pamoja eh?
Naam.
Sasa mwanadamu akifa, Mungu aliondoa pumzi, ndio mwanadamu awe hai.
Naam.
Mungu anaweka roho, ndio anakuwa nafsi iliyo nini?
Hai kabisa.
Iliyo hai. Tuko pamoja eh? Sasa kuna balaa hapa. Kuna watu wanasema roho ama mwanadamu akifa anaenda mbinguni, lakini punda akifa anaenda wapi?
Kabisa. Chini.
Chini, si ndio? Tunataka tuulize Mungu hapa Shasala leo.
Ndiyo.
Mungu, mwanadamu akifa anaenda wapi?
Ndiyo.
Na punda akifa anaenda wapi? Nisaidie kitabu cha Mhubiri 3 aya ni ya 19.
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama, Jambo moja la watukia.
linalowatukia wanadamu linatukia hata kuku. Sawa.
Anavyokufa huyu,
anavyokufa punda na kuku na mbuzi,
ndivyo anavyokufa huyu, Naam, wote wanaye pumzi moja.
ndivyo anavyokufa kasina. naam, Aya, ngoja kidogo mwalimu wangu. Unajua hapo kidogo inastua Biblia.
Ndio.
Ati wote mwanadamu na kuku na mnyama mende mpaka nzi na hiyo zingine zote, ati wako na pumzi ngapi?
Moja.
Ati mwanadamu na mnyama wako na pumzi ngapi?
Moja.
Na Biblia inasema pumzi kwa lugha nyingine ni nini?
Roho.
Kwa hivyo mwanadamu na kuku wako na roho ngapi?
Roho moja.
Hii ni kali. Mwanadamu na kuku.
Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Kwa hivyo mwanadamu usijigambe ati wewe unaona vile nilivyo. Mimi nimeshinda ile kuku. Hapana, wote mko na roho moja tu.